Inayotusaidia kushinda majaribu, inayotusaidia kuomba maombi yenye nguvu, inayotusaidia kuuweza mwili, inayotusaidia kumshinda shetani. Kwa hiyo ni vizuri kama Mkristo kuwa na taarifa sahihi juu ya Roho Mtakatifu. Na leo nitazungumza vile ambavyo unaweza ukatengeneza mahusiano na Roho Mtakatifu. Nimetumia neno thabiti, kujenga mahusiano thabiti na Roho Mtakatifu, nikiwa namaanisha kutengeneza mahusiano yenye nguvu au mahusiano imara na Roho Mtakatifu. Neno thabiti tafsiri yake ni imara. Na tunapozungumzia kujenga, kimsingi kujenga ni kufanya imara. Kwa hiyo kwa lugha rahisi tungeweza kusema kuboresha au kuimarisha mahusiano na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Mahusiano maana yake ni ushirika. Mahusiano.